Mimi sasa siendi sehemu yoyote, nakaa tu humu humu ndani. Akileta watu wakwenda kunipeleka nyumba sehemu nyingine sikubali, sitaki. Nakaa humu humu ndani. Basi kama kuna kitu watafanya, kuna kitu watanifanyia, basi Mwenyezi Mungu alisema hamna watu watakaoishi milele. Hamna mtu atakayeishi milele katika hii dunia, wote watakufa. Kwa sasa hivi mimi nishajitoa kabisa. Kama ni kuniua basi aje aniue. Siendi sehemu yoyote sasa hivi, wala siendi sehemu yoyote, nakaa tu humu humu ndani. Basi wenyewe wakitaka afanye chochote ni sawa, maana toka jana ananitesa tu. Sioni msaada wowote, kila ninakuomba msaada inashindikana. Basi nimeshamwachia Mungu tu. Ajenti nimemwambia, lakini hawana msaada wowote. Zaidi ya kuniambia vumilia tu. Lolote linalotokea nikimwambia ajenti anasema vumilia. Nimeteseka sana, namwambia ajenti nateseka, hii nyumba ambayo umenileta sio. Lakini ananiambia vumilia tu. Nikimwambia basi ajenti leo nimepelekwa kufanya kazi saluni, kwenda kufanya usafi nje na hapa nabebwa kwenye gari napelekwa huko, leo ndo nimetoka. Maana nikikataa nakuwa siri. Lakini ananiambia vumilia. Lakini mwisho wa siku kazi zimekuwa nyingi, hamna muda wa kupumzika. Muda wa kulala unalala saa 5, saa 6. Na hujalala hata mchana hata kidogo. Na bado huyu madamu hataki utumie simu. Akiona simu hata kitandani ni kosa. Yaani yeye anataka niwe nikiamka asubuhi niwe nakabidhi simu kwake, anakaa nayo. Ananipa siku ya kuongea na nyumbani. Basi anajua yeye mwenyewe anakuwa ananipa siku gani. Ndo anataka iwe hivyo. Sasa mimi na mwenyewe nimekataa. Sasa nilivyokataa, nilivyoingia chumbani akafunga. Na wifi hiyo akanizimia. Sasa kwa bahati nzuri mimi nilikuwa na salio kwenye line, nikapigia rafiki yangu. Rafiki yangu akaomba watu wa kwenye group huko kama kuna mtu anaweza akaniunga bando. Ndo akaniunga jana usiku. Damina, ajenti nishamlipa hela yake. Na yaani unavyosema kwamba kuna wasichana wengine wanabadilikaga, sasa sijajua kama hapo wanabadilikaga, lakini mimi ajenti nishamlipa hela yake. Na ama bosi wanataja hela kubwa kunikomoa, riali 600. Wanafanya hivyo kusudi hawataki labda hata nibadili nyumba. Na kunifungia hawataki niende kokote sababu anajua atatoroka. Hivyo. Nimemwachia Mungu tu, unajua katika maisha dada hamna mtu atakayeishi milele bana. Wenyewe hata akiamua nione sawa. Yaani wataamua chochote. Nikifa na njaa humu ndani sawa. Hivyo. Mimi hata na familia yangu yote ishawaambia. Kitu yote itakayonitokea basi. Mungu nishamkabidhi maisha yangu. Basi. Maana hata kama nikisema niende ubalozini nitatoka vipi humu ndani? Sina chochote, nitatoka niende wapi? Sina hela yoyote. Na nitokaje humu ndani? Hata kama nikisema nipitie hapa dirishani ubalozini natokaje? Hivyo. Kwa hiyo kitakachotokea chochote nishamkabidhi Mungu. Humu kwenye grupu tu nilikuwa na chati, yaani kuambia tu hivyo. Balozi kila ninayemtafuta hapatikani. Kila ninayejaribu kumtafuta hapatikani. Hata sijui inakuwaje. Jamani ndio hivyo. Mwenye uwezo nanili atume hiyo location polisi. Wako wanabomoa mlango, mnasikia hayo makelele? Huo mlango ni unabomolewa, anataka kuingia humu ndani. Sijui anataka kunifanyia nini. Kwa hiyo nimejifungia hamani, nimejifungia huku chooni. Nimesikia wanapobomoa. Wanabomoa mlango. Wewe sijui hata nafanyaje. Yaani hawa kaka. Jamani, mwenye uwezo afanye haraka. Ndio hivyo wanataka kuingia humu ndani, wako wanabomoa mlango.
Jamani, habari za usiku huu, sijui tunaendeleaje? Maana wengine ndo kama hivyo majanga tunavyoyasikia huko kwenye kuvunja milango. Jamani, sisi wote ni Watanzania. Ninachowaombeni tuwe na, yani letu liwe moja, maana gurupu hili tuko watu wengi, lakini kila mtu anakuwa na mawazo yake, inakuwa haipendezi. Aisee, nimeisikia hii kitu mimi mpaka dakika hii nalia, nalia sana jamani. Hawa wenzetu sio mtoto mdogo analilia chumbani, mlango unabomolewa.
Hebu jamani, kama kuna watu ambao kidogo mliokuja mapema mnajiwekea, hebu naombeni mfanye cha kumfanyia binti tumsaidie. Mimi ndo kwanza na miezi mitatu, hata mitatu yenyewe haijaisha, sina chochote hapa nilipo. Nilikuwa namlipa ajeni, nimemlipa mwezi wa pili huu, haya huu mwezi wa tatu tena nimlipe yeye. Na hapo hapo katika kumlipa ndo haya haya, hawana msaada, yaani wao wanatuuza, wanatuuza jamani. Yaani inaniuma sana sababu leo limemtokea huyu binti, kesho liko kwa mwingine. Hawa watu ni hawatabiriki. Hebu fikiria kwanza, watu wanakula mboga za majani mbichi, hivyo wewe unawaonaje? Mbichi, mboga mbichi wanakula eh? Kwa hiyo hawa watu sio masiara kusema kwamba yule labda akashindwa kazi. Hapana, tusiwe na mawazo hayo. Aisee, mimi imeniuma sana mpaka dakika hii nalia, nalia sababu hawa ndo walivyo, hawa ndo walivyo jamani. Mimi sikuficha, hata jana nimefatwa chooni jana, nagongewa mlango chooni, kabidi tu nifungue na masabuni hivyo hivyo, mlango utaka kubomolewa chooni, wanajua labda nimejificha chooni, na masabuni kibao toka ile saa 11 nilivyoamka mpaka nyingine saa 1 ile saa 12 wanataka kufungua mambo yao hayo. Nikasema ngoja nioge, nanuka toka majuzi nilikuwa sijaoga. Nimefatwa chooni na mtoto wa kiume. Ikabidi nifungue tu mlango na mapovu yale nichuchumae. Alivyoona vile ndo kaja kunisimamia huko huko chumbani. Nimetoka narudi chumbani kwangu nakuta kasimama eti nimnyoshee nguo anataka kwenda kuswali. Ikabidi tu nijikunje nijifunike mabega nianze kunyosha nguo. Nimenyosha ile nguo mpaka amemaliza kufuturu, wanaenda kuswali saa 2. Ile nguo ndo imechukuliwa. Hebu fikirieni, mnaweza kufikiria hao ni wanadamu hao? Kwa hiyo kitu mimi inaniuma sababu hata mimi ni bado mgeni, lakini ananitokea nayaona. Tusichekelee tu tukachekelea tukaona haya ni mambo mazuri. Hapana, hebu fikirieni mtoto anavyoongea. Anasema yeye hata akifa sawa. Eh? Mimi jamani, roho inaniuma, nalia mimi jamani, nalia. Hebu najuta mimi kilichonileta mimi Muha, kilichonileta mimi huku najuta jamani, najuta, najuta. Leo lipo kwa huyu, kesho lipo kwa mwingine. Hawatabiriki hawa, hawa ni nyoka. Nitakaye kuwa nimemkwaza naomba nisamehe, ila kwa kweli imeniuma sana. Ni hela tu sina. Yaani sina hata msaada kusema kwamba naweza nikampa. Sina, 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 lakini naumia. Naumia. Hebu tujaribu kuwa na upendo. Tusikae kimya kwenye matatizo, tusikae kimya kwenye matatizo ndugu zanguni. Ili halina mmoja ili.